Usiku kunakuwa na mchezo alafu hujabeti unapata mgagasiko. Hata kama utapata usingizi bado unapata usingizi wa mangamngamu kiroro, unasema leo ninakosa pesa kwa sababu sijabeti.
Niliweka baiskeli yangu kwa jamaa yangu ili nikabeti. Na nilikula, sikuliwa. Hapo ina faida. Ila light kama ningeliwa, ningejutia sana.
Ukilala bila mkeka umelala maskini, sababu kubeti unaweza ukawa na mkeka uko nao ndani, mkeka unapumua. Tunapomaanisha mkeka unapumua, ina maana kwamba unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Unatakiwa unapobeti uangalie kwamba ni kitu gani kwanza, uzoefu katika mashindano unachangia, na pili, timu ikiwa nyumbani ni chache sana timu zikiwa nyumbani kupoteza. Kwa hiyo wanaobeti, tubeti kistaarabu. Fanya kubeti tufanye ni kazi, lakini baada ya kazi.
Shilingi ngapi kaweka 500. Kwa hiyo unaangalia na sio 500. Pia kuna ambao wameongeza dau. Pia tukiangalia hapa.
Kiasi kikubwa nimewahi kuliwa kwenye betting nadhani ni 150,000. Kiasi kikubwa sana. Na kiasi kikubwa nilichowahi kula kwenye betting ilikuwa ni 800,000. Kubwa sana. Hizo ndo, na hizi 20,000 30,000 kawaida, lakini kikubwa 800,000, kikubwa zaidi kuliwa ilikuwa ni 150,000.
Mchezo wa kubahatisha yanafanyika kwa pesa. Kwa hiyo akijiwekea limitation ya access ya pesa, maybe kuto kutembea na cash ya kiwango kikubwa ambayo hujui ufanyie nini, haipo kwenye plan, lakini pia kulimit access kwenye mobile money, kwenye huduma za kifedha za viganjani, inaweza ikapelekea kuweza kujitawala kirahisi, kwa sababu unapojinyima access manake una limit uwezo wako wa kuengage katika tabia hizo, na hiyo inaweza ikakusaidia when it comes to kuwa out of control. Inapokuja swala la kuwa nje ya uwezo wa kujitawala kushiriki kwenye kubeti ama kufanya michezo ya kubahatisha.